Halo, halo Kalunde.
Wewe nyumbu, si umjibu au unataka paka tukusaidia kumjibu? Si anakuita humo Kalunde, si umjibu? Umekuwa bubu sasa hivi. Na kuomba umjibu. Endelea mjibu huyo halamu huyo. Tena uzuri halamu anakujua paka jina lako. Anakuita Kalunde Kalunde. Na kuomba umjibu. Lazima tutakufundisha kuongea naye.
Kalunde.
Jamani we, mimi ni Kalunde lakini sio Kalunde ambaye wewe unamtafuta au unamjua wewe. Mimi sikujui, namba ngeni jamani. Mbona wanisababisha matatizo jamani? We wa wapi kwani jamani?
Kalunde, unakataa kwamba sio Kalunde wewe unayemjua? Sasa wewe si ndio tulikuwa tunaongea muda si mrefu hapo. Tumezungumza baada hapo ukakata simu ghafla. Sijajua nini kinachokutokea. Ni mimi Jose wako. Wewe si ni Kalunde jamani, Kalunde wangu jamani. Au umenisahau sasa hivi?
Hii, wewe unachoma kibanda. Mimi nilikuwa nazungumza na wewe saa ngapi? Mimi hata sikujui wa jameni. Mimi ndo kwanza niko hapa ndo nimepokea hii simu ndo nakusikiliza wewe unakoma tu. Oh, Kalunde Kalunde, mimi sijui Jose. Mimi sikujui wa jameni. Mimi hata sijui yani hata sielewi. Wa wapi wewe jameni? Tuliongea lini?
Wewe ng'ombe wewe, usitake kupindisha pindisha makona, sawa? Huyo kijana amekwambia anakujua na mlikuwa mnazungumza. Na kizuri ni kukamata huko nje, ulikuwa umezubazuba ukasema kwa unapunga maupepo. Sasa kijana amesema kabisa kwamba mlikuwa mnafanyaje? Mlikuwa mnaongea. Usitake kupindisha pindisha hapa. Sawa? Usimkwepe. Mimi ni mtu mzima, sio nyumbu kama wewe, sawa?
Hii mwana wane. Na kumbe ndo mlikuwa mnaongea huko, baba yako kakukamata, ukazuka ukasema oh ulikuwa unapunga maupepo mwamwanana. Mamwanana ndo hayo masimu na huyo alamu wako huyo. Tena umenichanganya. Yaani nilikuwa nikutetee, lakini sasa umenishanivuruga. Kalunde umesha yavuruga, umeyavuruga. Umvurugo hawezi ukatulia. Naomba uendelee kuongea naye hapo. Usinichanganye Kalunde.
Halo, Kalunde.
Nje.
Sinaona umeitika.
Mimi sio Kalunde, we, meti mimi sio Kalunde, ni Kalunde.
Ah, umekuwa kibogoyo, huwezi kuongea. Ngoja sasa mimi nikufundishe kuongea na huyu nyumbu wako huyu. Haya wewe ng'ombe, bila shaka naongea na wewe nyumbu Jose. Unanivurugia mwanangu ambaye usiku anatoroka ndani anaenda nje kuongea na wewe mautumbo yenu. Ambaye anatoka hapa anakuja kwako anashinda huko, anarudi huko amechelewa, anasingizia alikuwa sijui kwenye mawapi, kumbe alikuwa kwako huko. Sasa nakwambiaje wewe Jose? Unanisikia? Kwanza unanisikia wewe nyumbu? Ndio baba mkwe, ni mimi Jose. Tena ni vizuri umechukua simu, maana mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kuwa mkwe wako, nataka nimuoe binti yako. Kwa hivyo ni vizuri umenipigia ili tuweze kuzungumza na mahali ile ulioniambia ili nijue tunafanyaje. Maana nampenda sana mwanao baba mkwe. Tena usitake kunivuruga. Unataka uwe nini mkwe wangu wewe? Mtu mwenyewe huna mbele wala nyuma. Utampeleka wapi mwanangu? Kijana mwenyewe mbahili, huna lolote, huna hata ng'ombe, umiliki mfugo wowote. Kazi tu kufuga fuga manini, mandevu na mamiwani yako tu. Binti yangu utampa nini wewe? Unajua mpaka nimemkuza kafikia hapa, nije nimkabidhi kwa mlala hoi kama wewe. Jose, yaani nakwambia nisije nikakukamata. Na hii simu nakaa nayo mimi. Wale wako. Yaani ukijidanganya uitwangie hii simu, unaongea na mwamba hapa, baba yake, baba na huyu nyumbu ambaye unamuona kama taila wako.
Na tena utukome wewe nyumbu wewe. Tena wewe mwanzo na mwisho kumrubuni mwanetu. Mtu mwenyewe una mbele, yani upo upo. Tukikukamata na kuambia tunakugeuza mboga, tunakulia na ugali, una bahati yako tu. Yaani nakwambia Jose, tutakukamata, tutakutia mkononi Jose.
Mbona kazi ninayo? Tena na hili simu naenda nalo, tuone sasa watakuwa wanazungumzia manini, watakuwa wanatumia nini kuzungumza. Shenzi.
Baba Sajili, unategemea mimi nijitambue? Wewe umenipa chochote cha kusema kwamba nijitambue?
Wewe mwenyewe ni yale yale, huna chochote, hujanipa mtaji, hujanipa ni mwanaume mbahili. Kutwa unaondoka na udigi usiku, unakwepa majukumu. Alafu sasa hivi unaniambia nijitambue, nifanye nini? Baba Sajili, usitake kunichanganya sasa hivi. Kama ikiwezekana leta hela tukanunue parachichi, tushindie hayo tule, maisha yaende baba Sajili.
Sasa mwanamke umekaa ndani unasubiri mimi nikuletee chochote. Sasa hivi unategemea kweli maisha yataenda? Yaani wewe bila mimi hamna chochote. Hata kama nikiwa mbaili. Na kuna muda inabidi niwe mbaili kulinda uchumi wangu. Unategemea kila siku niwe naacha chochote. Wewe umekaa tu. Kazi yako kunenepa mashavu tu. Unakula tunanenepa mashavu. Unategemea mimi mashavu yangu hayako kama ya kwako na ndio mtoaji hela. Lakini wewe sasa mtu uko hapa na unahudumiwa, unanenepa mashavu, una kazi ya kufanya, unategemea Mama Asajili, usipochangamka mimi na kuacha naleta mwanamke mwingine.
Yaani baba Sajili, yaani ukitaka tushindane kuongea, yaani hapo tutaongea mpaka kuna kucha. Yaani usipofanya lolote na mimi nakuangalia wewe unitukane unavyojua, niite sijui mashavu yamefanyeje na afanyeje na ikienda kirudi sijui. Baba Sajili hapa nakwambia hapa ni nenge nenge, tutaangaliana baba Sajili usipofanya chochote. Na mimi nakuangalia. Alafu na usitegemee kama utanitoroka. Ukitoroka tu mguu wa kwako na wa kwangu.
Sasa Mama Asajili, mimi hapa nina buku mfukoni. Sasa sijajua kama unaweza kufanya namna, maana we ni mwanamke. Kwa hiyo nikikupa hiyo buku, Mama Asajili, ufanye namna tushibe. Yaani hapo uchanganya kichwa chako, nimejipuna, nimejigusa gusa, nina buku. Sasa sijui utafanyeje, maana mimi najua labda akili zifanye kazi sasa. Ndio kama kweli ninavyosema kwamba wewe una mashavu tu yamejaa upepo, basi ni akili yako isiwe nimejaa upepo. Sawa Mama Asajili?
Yaani baba Sajili, hata kama ni ubahili, wewe umevuka level ya ubahili. Sasa hiyo buku hata nikienda nao kule Isese, nenda niseme ninunue hata parachichi moja baba Sajili sasa hivi siwezi kupata. Hata tuseme kwamba ninunue nini? Yaani hiyo buku itaishia kununua chumvi na mafuta baba Sajili. Yaani hapo cha msingi ongeza hela baba Sajili, uwezo ukaniambia wewe una buku. Mwanaume unaacha buku. Huo ni ubahili baba Sajili. Una familia unatoa buku baba Sajili.
Sasa Mama Asajili, kama huwezi kubalance buku kufanya chochote, mimi naona siku zako za kuishi hapa zinahesabika Mama Asajili. Mimi nilijua labda una akili kumkichwa, kumbe tu ni upepo kummashavu. Sasa Mama Asajili, kwa hali hii itabidi nikutoroke niende nikafanye namna Mama Asajili, inabidi utulie.
Yaani labda kama una mbio kama Usain Bolt baba Sajili, lakini hivi hivi nakwambia tutafika kokote baba Sajili. Yaani uwezo ukaondoka hapo useme tunanitoroka. Eti yo na unipe sijui hiyo buku nikafanye. Baba Sajili hapa achomoki mtu. Kama ukichomoka basi ni mimi na wewe. Yaani utakuwa vile kichwa na behewa. Utakapoenda nitakapo hapo hapo nilipo baba Sajili.
Sasa itabidi unithibitishie Latifa kama hujaniloga, kwa sababu haiwezekani wanifokea mimi na kuangalia tu. Najiona kama vile bwege Latifa. Na haiwezekani mimi nikuwa ni mwacha mke mkubwa nikule nije na wewe huku, alafu nakuja na wewe huku unaanza kuniendesha wanifokea kama mjinga hapa mbele za watu sokoni. Itakuwa umeniloga nakwambia Latifa.
Haruna, sijakuroga. Ingekuwa mimi nimekuroga Haruna, usingekuwa na akili za hivi. Wala hata yule nyani wako mzee ungekuwa ushamtupilia mbali. Kwa mimi hapa nilipo natumia tu nilichojaliwa na mwenye na mama yangu. Sijakuroga kokote. Ni utashi wangu binafsi tu wa mahaba. Lakini nikiamua kukuroga Haruna, yule nyani mzee wako lazima utamsahau.
Sasa mbona jicho linakutoka wakati unaongeaga vizuri tu, waga una jicho unaliweka unalikazaga, ila kuwaje? Inaweka kuna kitu umenifanyia Latifa. La sivyo nikija kugundua Latifa, nakwambia we nitakugeuza samaki na kulia na chakula nakwambia. Haiwezekani mimi unifanyie hivi wakati mimi najaribu kubalansi usawa, alafu we uje tu utake kufanya mambo ya ovyo. Hasa kwa nini wanifokea mbele za watu?
Sasa mambo ya macho yanakuhusu nini Haruna? Mimi nitoe jicho nilitoe, nililegeze, nilifanyeje? Si ni langu. We mwenyewe ulilipenda hili jicho ndo maana ukanichukua. Sura sivyo sungibaki naye yule nyani mzee wako. Mimi kufanya hivi ni madaha yangu bwana we. Kingine mimi sio kwamba nimekufokea, na kueleza ukweli. Inaniuma mie, siwezi nikakaa nikatulia tu na kuona unafanya mambo yako ya ovyo, waenda kule mimi waniacha, alafu nikae kimya. Nakwambia ukweli, sikufokei.
Sasa kama hivyo Latifa, hakuna kunifokea wala hakuna kunipa maelekezo. Na hela yangu mimi sifundishwi matumizi, sipangiwi hela yangu nini cha kununua. Sawa Latifa? Mambo sijui ya habaya nini, Abaya sio chakula, hatuendi kufutulia abaya, tuenda kufutulia chakula ambacho kinakuwa tunakituweke kwa ajili ya kesho yake tena jioni saa 1. Tena usiniharibie mfungo wangu, sawa Latifa? Naomba utulie hivyo hivyo, usinipangie mimi matumizi ya hela, sijui nunulia abaya, sijui uende kule. Na hata kama nikienda kwa mke wako mkubwa, yule kakutangulia, wewe umekuja. Kwa hiyo utulize boli. Huwezi jua mimi na yule tuna mambo makubwa ya kudiskasi. We bado mtoto, tunachowaza tu mambo ya ovyo ovyo tu. Nije nikae hapa nikununulie hiki. Naomba utulie, sawa Latifa?
Hapa liwalo na liwe sasa.